Sote asante. Bukombe oye! CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu Mstaafu Balozi Dr. Bashiru, wajumbe wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi mliopo hapa nasi, waratibu wetu wa kampeni kanda ya Ziwa Komre Aggrey Mwanri na wenzio, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Comrade Kasenda Mila, kamati za siasa mkoa na kamati ya siasa wilaya, mgombea ubunge wa jimbo la Bukombe ndugu yangu Dr. Doto Biteko, waziri wa nishati, naibu waziri mkuu, wagombea wa CCM wa udiwani, viongozi wa dini na wazee wetu, watemi na wachifu wenzangu, wasanii wetu pamoja na vikundi vya hamasa, ndugu wananchi, kazi na utu. Ndugu, nimshukuru Mungu kwa kuturidhia kukutana tena hapa Bukombe, lakini hapa Ushirombo. Nimefurahi kurudi tena hapa. Bado ninakumbuka niliposimama hapa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022. Ni miaka mitatu kamili. Ile ilikuwa 16, leo ni 12, tofauti siku 4. Wakati ule pia mlitupokea kwa hamasa na bashasha kama mlivyofanya leo. Lakini leo ndugu zangu, imevunja rekodi. Leo Bukombe limejaa. Lile Bukombe letu lile leo limejaa. Asanteni sana sana sana. Nilipopita hapa wakati ule, niliwahakikishia ninakwenda kuwatumikia Watanzania, kuleta maendeleo na kujenga taifa jumuishi. Niliwahakikishia hilo, na nimewasikiliza waliotangulia kusema wa viti maalum, lakini pia mgombea ubunge wa jimbo hili na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Wameyasema yote yaliyofanyika katika kipindi kilichopita. Sema Bukombe ni wilaya ya kazi, nami nawashukuru sana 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 kwa kuniletea ndugu Dr. Doto Biteko ambaye amekuwa msaada mkubwa sana sana sana. Amekuwa msaada mkubwa sana kwa serikali. Amekuwa msaidizi wangu wa karibu sana. Amenisaidia mambo mengi sana katika kusimamia shughuli za maendeleo na amefanya kubwa kazi sana kama waziri wa nishati na naibu waziri mkuu. Lakini hata hapa leo ameyasema yote ambayo ningeyasema. Amefanya wajibu wake wa kuwa naibu waziri mkuu kumsaidia bosi wake kuyasema yale ya hapa. Kwa hiyo ameyasema yote ndugu zangu. Ndugu zangu wa Bukombe, unapokuwa na mtoto ambaye ana tabia mbaya kidogo, mama anapopika na kufinika nyama jikoni, mtoto anakwenda kudokoa dokoa ile nyama na kula. Sasa wazazi wengine atamchapa yule mtoto mpaka yule mtoto aseme hapa nimezaliwa. Lakini wazazi mwengine nikiwemo mimi, kama mtoto ana tabia hiyo, kwenye zizi kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo, nitachinja wanyama nipike ndani, watoto wale mpaka wakinai. Nitawalea namna hiyo. Na ndivyo nilivyofanya kwa upande wa madini. Vijana wangu wa Bukombe hawa walikuwa wanakwenda kuniibia madini kule wapi, Muyowosi, sijui Kigosi Muyowosi.
Walikuwa wanakwenda kuiba, lakini rasilimali ile Mungu ameishusha hapa Bukombe iwafae vijana hawa. Sasa kuliko wakaibe, wakamatwe, wapigwe na askari wa hifadhi, wapelekwe mahakamani, nikasema hapana. Nikamtaka Dr. Doto Biteko na wenziwe serikalini wakae waangalie jinsi takavyoweza kufanya rasilimali ile iwafae vijana wa Bukombe. Leo wako hapa wanachimba, wanauza, tumewajengea masoko, maisha yanakwenda vizuri sana. Na huku ndiko kujenga utu wa Mtanzania, ndiko kujenga utu wa vijana wetu, ndiko kuwawezesha vijana wetu waendelee na maisha yao yawe mazuri na utu wao upate heshima ya kutosha. Kazi na utu. Lakini vile vile kuna wakulima. Bukombe ni ya wakulima, wakulima wa mahindi wazuri sana, wakulima wa mpunga, viazi na mazao mengine. Wakulima hawa kwa muda mrefu walikuwa wanalia, mama, sisi tunafanya hivi. Ni sawa sana kijana wako nyumbani aseme, mzee, mimi nashirikiana na mwenzangu na kiduka pale, niongezee mtaji basi kiduka changu kikue nijitegemee. Sasa na watu hawa, wakulima hawa wa Bukombe, kwa muda mrefu walikuwa wanalilia msaada, walime, wavune kwa kiasi kikubwa, wafanye biashara, wapate fedha, wajisaidie. Tulichokifanya serikali ni kuwaletea ruzuku, ruzuku ya mbolea, ruzuku ya dawa zingine za kilimo, lakini jengine ni kuwajengea skimu za umwagiliaji maji, kuwapatia maji ya kumwagilia ili walime, wazalishe kwa wingi, wauze kilimo biashara, wauze wapate fedha za kuendesha maisha yao. Hivyo ndivyo serikali hii tunavyowalea wana Bukombe. Vile vile Bukombe hii ina wafugaji, wafugaji wa kawaida, ng'ombe wa nyama, lakini ng'ombe wa maziwa. Tunachojipanga serikali yenu wana Bukombe, mbali na kuongeza nguvu kwenye sekta ya mifugo kwa ujumla, kutoa ruzuku ya chanjo, kujenga majosho, kukarabati minada na kujenga minada mipya, lakini pia kujenga machinjio. Tumeamua sasa tuingie kwenye ng'ombe wa maziwa, tuinyanyue sekta ya biashara ya maziwa, ambayo Bukombe ni wazalishaji wa maziwa wazuri sana. Tunakwenda kunyanyua sekta ya maziwa, lakini pia kuweka viwanda vitakavyochakata maziwa ili maziwa yawe bidhaa na wafugaji wale waweze kuuza bidhaa, fedha ingie mfukoni, maisha yaendelee. Hiyo ndiyo kazi na utu. Kazi na utu. Hivyo ndivyo tunavyofanya kazi na utu, tunasonga mbele. Lakini mbali ya hayo, ndugu zangu, maisha ya mwanadamu yanahitaji afya nzuri, yanahitaji elimu, yanahitaji maji, lakini tumeongeza na sekta ya nne ya umeme. Sasa tumefanya kazi nzuri miaka 5 iliyopita kuleta huduma hizo, lakini kwa sababu Mungu ametujalia tunaongeza watoto, tunaongeza maisha mapya duniani kwa wingi sana. Watoto hawa wanakuwa wanahitaji huduma ya elimu, huduma ya afya, huduma ya maji. Hizo sekta tutaendelea kuzifanyia kazi. Mbali na sekta za kiuchumi, lakini sekta za kijamii, maji, afya, elimu na umeme tutaendelea kufanyia kazi. Ameeleza vizuri hapa naibu waziri mkuu ambaye ni mgombea wa jimbo hili, ameeleza vizuri kwenye mambo hayo. Sasa ndugu zangu, tulitambua pia kwamba katika elimu tumekwenda mpaka high school. Vijana wa Bukombe wanahitaji chuo, chuo tayari tunaendelea na ujenzi, lakini tukajua pia baada ya yote hayo vijana hawa na wazee Wanahitaji burudani. Kasema tuwajengee uwanja. Uwanja mkubwa mzuri wa kisasa ambao umejengwa kwa nguvu ya serikali na nguvu za watu wengine ambao wamejitolea, akiwemo Azam ambaye ametupa mataa ya kuweka kwenye uwanja ule. Tunawashukuru wote walioshirikiana nasi katika ujenzi wa kiwanja kile. Ndugu zangu, tunaposema kazi na utu, tunadhamiria tufanye kazi, tuulinde, tuujenge na tuimarishe utu wa Mtanzania, utu wa mwana Bukombe. Kazi na utu. Ndugu zangu wa Bukombe, nimekuja maalum kuwaomba kura zenu. Najua hata nisingekuja mngenipigia. Kwa mambo yaliyofanyika mngetupigia. Lakini uungwana ni kuja tuonane, mnione, nami ni kwa heshima na taadhima niwaombe kura. Na hicho ndicho ninachotaka kufanya sasa hivi. Nitakabidhi ilani za uchaguzi kwa mgombea wetu wa ubunge ambaye ilani hii ameiandika mwenyewe pia, lakini natakiwa nimkabidhi hapa, alafu mimi pamoja na yeye na madiwani hawa tuombe kura kwa pamoja. Ndugu zangu, kwa nini tunaomba kura za madiwani? Madiwani hawa ndiyo bunge lenu dogo hapa Bukombe. Fedha yote tunayoileta inaingia halmashauri. Madiwani hawa ndio wanaangalia maelekezo ya hiyo fedha, shilingi ngapi zinakwenda wapi, na wao ndio wanasimamia utekelezaji wa hiyo miradi. Kwa hiyo madiwani ni nguvu kubwa ambayo ni mhimili mkubwa ambao unaweka nguvu katika shughuli za maendeleo zinazoshushwa chini na serikali, na ndio maana tunasimama kuwaombea kura pamoja nasi. Sasa mniruhusu nimkabidhi au niwakabidhi wabunge wetu ilani, halafu kwa pamoja tuombe kura wana Bukombe.
Watu wa Bukombe hoye! Ilani ambayo inakabidhiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Bukombe, lakini wananchi wa mkoa wa Geita. Mambo yote katika sekta zote yapo ndani ya ilani ya uchaguzi. Hebu peperusha bendera na mikono kwa daktari wa maendeleo Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Wana Bukombe, bendera juu, bendera juu, nione, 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 nione. Nawashukuru sana. Sasa wana Bukombe, hebu sasa mshushe mabango wengine wanione. Na yule aliye mbali hanioni, aangalie picha kwenye mabango, niko hivyo hivyo. Bukombe. Sasa ndugu zangu, mimi mwenyewe Samia Suluhu Hassan, mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi hapa. Lakini kushoto kwangu kuna ndugu Doto, Dr. Doto Biteko, ambaye ni mgombea wa ubunge ndani ya jimbo hili la Bukombe, na wagombea wetu wa viti mbele yenu ni madiwani. Tulishawakabidhi ilani zao madiwani, tulishawakabidhi ilani zao madiwani, hebu mnyanyue ilani zenu. Sasa wana Bukombe, sisi mafungu matatu, mimi, wabunge na madiwani, sote kwa umoja wetu tunaomba kura zenu. Tunaomba kura zenu, na nione wale wanaosema tutawapa kura zetu Bukombe, nione, nione, nione.
Bukombe oye! Mmenifurahisha sana. Tumwombe Mungu tarehe 29 atuamshe tukiwa wazima salama, tutoke wote kwa pamoja. Kila aliyeandikishwa wajibu wake kwenda kupiga kura. Twendeni tukapige kura. Tukapige kura ili kukipa nguvu na heshima chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ili kiweze kutekeleza yale yote ambayo tumeyaweka kwenye ilani. Hiyo ndiyo kazi ambayo tunaomba, tupeni kazi, tukajipange, tuje tutekeleze ili tuende mbele. Kazi na utu. Wana Bukombe, tunaomba kura zenu na Mungu awabariki. CCM oye! Bukombe oye! Asanteni sana, asante sana.
Naamini uongozi kweli upangwa na Mungu.
Kweli upangwa na Mungu.
Tumepata mbobezi anayejua machungu.
Anayejua machungu.
Mama Samia chapa kazi, Mama Samia chapa kazi, utapata lako fungu.
Wana Bukombe oye! Hapa mbele mnaona? Wangapi mmeliona bango hapa mbele? Nyanyua mikono juu namna hii. Dr. Samia oye! Na wengine muangalie kwenye skrini hapo. Hapa mbele, huu ni mfano wa karatasi ya kupigia kura. Tarehe 29 ukienda kwenye kituo cha kupiga kura utapewa karatasi hii ambayo ni kura ya kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukishapata karatasi, jambo la kwanza angalia nembo ya Chama cha Mapinduzi ambayo mgombea urais ameionyesha. Wangapi mmeiona nembo ya CCM? CCM oye! Jambo la pili, angalia wagombea wetu. Yupo mgombea nafasi ya makamu wa rais Dr. Emmanuel John Nchimbi, lakini yupo mgombea wa kiti cha rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukishaona hapo, chukua kalamu, alafu hapa palipo wazi unaweka alama ya tiki au vema, na hakikisha haivuki nje ya chumba hiki. Wangapi mmenielewa watu wa Bukombe? Bukombe oye! Jambo la pili, utapewa karatasi ya nafasi za ubunge. Ukipewa, angalia nembo ya Chama cha Mapinduzi ambayo mgombea anawaonesha. Baada ya hapo, angalia jina la mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi. Mbele unaweka alama ya vema au tiki. Na nafasi ya tatu, angalia nafasi za udiwani. Jambo la kwanza, angalia nembo ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo, angalia jina la mgombea udiwani. Mwisho unaweka alama ya vema au tiki. Wangapi mmenielewa watu wa Bukombe? Weka mikono juu kabisa. Bukombe oye! Kwa hiyo Oktoba 29 tukatiki kwa Chama cha Mapinduzi, kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge wa CCM na madiwani wa Chama cha Mapinduzi, na Mungu awabariki. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Punga mkono tumuage mama anapoondoka.